Suratu Yusuf, sio sura ya Yusuf. Soma
Anasema tu ni ya Yusuf huyo.
sura 12 mwalimu.
Inasema aya ngapi?
Naam, anasema ya kwanza 100.
Inasema mwalimu, aya 100. Inasema hivi,
Ndio
sura nani, aya 20.
aya ya 20.
Inasema aya 20. Sawa, acha nisome hapa hivi. Inasema mwalimu 12 aya 20 Surat Yusuf.
Naam, ndio
Oh, nianze 19. Sawa. Ukafika msafara,
ana baridi ya bisi huyo. Endelea.
inasema hivi, ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake.
Naam. Ndio. Faadla dalwa.
Nasema kupanda ndoo ile akamwona mtoto.
Naam. Ndio.
Alisema, furaha njema,
Ya bushra hadha ghulam.
huyu hapa kijana mwanamume.
Naam.
Nao yeye na wenzie waliokuwa kisimani hapo wakamficha kwa wale wasafiri wenzao, wakasema kuwa kijana huyo ni bidhaa walionunua, na Mwenyezi Mungu akijua waliokuwa wakiyafanya.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Wakaenda naye Misri. Waka hapo 20 nasema mwalimu, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi za kuhesabika, na hawakuwa na haja naye ya kumweka, wakiogopa wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huko.
Naam. Naam.
Sasa hapa naona kuna kijana amepatikana na anaitwa Yusufu, na amepatikana na watu kwa kisima na wamemchukua wameenda kumuuza.
Ndio. Naam.
Sasa ningependa kusomewa maelezo yake.
19 hadi 20 anasema nimsomee maelezo.
Haya, msomee.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4,000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Naam.
Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Haya.
Sasa ningependa kufahamu hili ya kwamba katika maelezo haya tunaambiwa kwamba kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4,000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Naam. Naam. Naam.
Sasa mimi ningependa unifahamishe huyu, na sitaki kuuliza ni nani aliyeuzwa hapa, kwa sababu hii ni sura ya Yusuf. Kwa hivyo huyu ni Yusuf aliuzwa, na Yusuf alikuwa mtoto wa Yakobo na aliuzwa, tunaambiwa miaka 4,000 ndio Muhammad anakuja na Uislamu.
Naam. Naam.
Ningependa kujua mwandishi huyu anasema ni ukweli Uislamu ulikuja na Muhammad miaka 4,000 baada ya kuuzwa Yusufu, au huyu mtu anasema uongo?
Ustadh Ismail Washira. Wacha nikupe profesa. Sawa? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yusufu, rudia swali lako, nyosha maneno.
Naam, nauliza hivi, unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4,000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kweli?
Sasa huyu ni Yusufu aliuzwa, mwana wa Yakobo, na tunaambiwa baada ya Yusufu kuuzwa, ukihesabu unapata miaka 4,000 ndio dini ya Uislamu ikaja.
Aha, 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 ndio. Aha, eh,
Swali nauliza, huyu ustadhi ambaye anatuambia kwamba kuuzana kulikuweko miaka 4,000 kabla ya kuja Uislamu, dini aliyekuja nayo Muhammad, huyu ustadhi anafundisha ukweli?
eh, eh,
Uislamu ulikuja na Muhammad miaka 4,000 baada ya Yusufu, au ustadhi huyu anafundisha uongo?
Kweli?
Kwa hivyo Uislamu ulikuja
Eh?
Yusufu akiwa Uislamu haikuwepo.
Unaona sasa eh?
Nao nimeona hiyo.
Unaona kama matatizo yako. Kuja na kitu ndo kuanzisha.
Kuja na kitu.
Eh.
Sasa ndio ningependa kujua, mimi nimekuuliza wewe, kuja na kitu.
Uliwahi kusoma topic inaitwa frames of reference ukiwa shule au college?
Let us talk about this.
Ndio nimekuuliza swali na nataka tuambiane hapa kulingana na misingi ya kielimu.
Let us not go to college ama wapi.
Sawa?
Aha.
Aya hiyo imezungumza ikatumia lugha dini aliyofanya nini?
Dini ya Kiislamu inasema dini ya Kiislamu aliyekuja nayo nani?
Aliyokuja aliyo
Muhammad. Kwa hivyo nani alikuja na Uislamu?
sawa. Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Muhammad kaja nayo, lakini yeye sio wa kwanza kuja nayo. Mpe huyo sio wa kwanza kuja nayo.
Sio wa kwanza.
Kunaye yule aliyekuja wa kwanza kabisa.
Wanasema hapo walisingizia ni Uislamu, yaani bimaana ilikuwa hapo wakasingizia.
3:19.
Haya, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo,
Inasema maneno, nimalizie 3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ehe, ndiyo, ehe, tulia hapo hapo. Nenda 2:213 sasa.
2:213
Lugha ndio inakutatizeni. Hata yule aliyekaa pale ni matatizo ya lugha tu. Unajua, mimi nashukuru pia ndugu zangu hawa nimeinukia nao kule Mombasa. Mimi ni mtu wa Central, kwetu ni Kirinyaga na Kandara pia. Mzee wangu anatoka Murang'a, mama yangu anatoka pale Kirinyaga. Lakini ukicheza vibaya na lugha ya Kiswahili nitakunyoosha mpaka watu wakushangae.
inasema mwalimu,
Nitakunyoosha mpaka utafute tundu ya kuingia, kwa sababu hapa kuna kamusi na encyclopedia ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza usiulize. Nitakunyoosha mpaka miwani itupe huko. Waislamu takbiri!
Allah,
Amsikilizeni huyu akiaibika leo.
inasema mbili,
Leo Yusufu nakudhalilisha, ima utakoma kuja kusumbua usilimu, ama utakaa nyumbani usaidie mkeo kuosha vyombo. Wewe hujanijua mimi. Endelea.
anasema
2:213.
huyo anasema atosha tu vyombo huko hawezi kuja.
Utaosha vyombo tena ukizipiga piga zile sufuria kwa furaha kabisa.
Haya, inasema mwalimu, watu wote walikuwa dini moja,
Ndiyo. Kumbe watu wote walikuwa wa dini moja, wote, watu wote, na yeye pia ni mtu, na watu waliokuja kabla yake yeye wote walikuwa dini yao ni moja
watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyekuja nayo Nabii Adam.
ya haki. Endelea. Mpe Adam naye alikuja na nini?
Mwalimu, umeniambia utanidhalilisha na ukaniambia nitaenda kuosha vyombo. Hii aya inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyekuja nayo Nabii Adam.
Ndiyo.
Ukisoma mambo haya ambayo unasema katika maandiki ya Kiarabu hamna Adam number one.
Wewe ya kwanza ulisoma Kiarabu.
Ngoja kwanza, ukweli uongo? Tufundishane ukweli. Katika mantiki ya Kiarabu Adam hamna.
Sasa sababu ya hiyo aya kuteremka unaijua?
Ngoja, ngoja, ukweli uongo?
Na kuuliza sababu ya hiyo mtu wa kwanza kuumbwa ni nani?
Wacha sababu, wacha sababu. Katika hii Kiarabu niletee ile Korani nyingine ile iko na.
Na kuuliza swali, nimekuuliza swali rahisi, very simple question.
Don't use what is in the scriptures to justify what is not there. Katika hii aya kwa Kiarabu hamna Adam. Ukweli uongo?
Ili
Ukweli uongo?
maelezo uliyoyasoma katika suratu Yusuf, sawa?
Ukweli uongo?
Haya, tueleze tu.
Ngoja kwanza, katika hii aya hamna Adam.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Ukweli uongo? Nidhalilishe, nidhalilishe. Na ngoja unidhalilishe.
Maelezo uliyoyatoa uliyatoa Kiarabu,
Hapa kwa hii aya hamna neno Adam. Ukweli uongo?
na mimi nakuuliza swali rahisi, nimekuuliza swali rahisi.
Ukweli uongo? Sema ndio la. Ukweli uongo?
Aya hiyo imesema watu wote walikuwa na nini?
Jambo la kwanza nimekuuliza, kwa hii aya hamna neno Adam. Ukweli uongo?
Aya hiyo unajua sababu ya kuteremka?
Iko na neno Adam? Nasema iko na Adam.
Na kuuliza
Nauliza wewe, neno Adam iko kwa hii aya?
aya hiyo, kwa mujibu wa aya hiyo sababu unajua iliteremka kivipi?
Wacha sababu nuzulu. Na mimi nakuuliza kwa hii aya ya Kiarabu kuna neno Adam?
Kwa hiyo unakanusha yule ustadhi wa kwanza ni mkweli na huyu wa pili, huyu wa kwanza ni mkweli na huyu wa pili.
Ngoja, kuna neno Adam kwa hii aya tumesoma. Kwanza tumesoma ya kwanza.
Nimekuuliza yule wa kwanza ni mkweli, yule wa kwanza ni mkweli na huyu wa pili.
Sema yes no. Sema yes. Adam ndio Muislamu wa kwanza, si kwako? Kwa hii aya kuna Adam.
Ndio nimekwambia aya hii sababu yake aya hiyo kuteremka ilimkusudia Adam, na ikiwa aya imekuja Waislamu inapoteremka aya yoyote, wanapofundishwa kuhusiana na aya, huwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabainisha.
I'm asking you a very simple question. Wacha sababu.
Sasa ulipoisoma sherehe ulimtegemea shekhe, ukamtegemea ustadhi, akakupa wewe maelezo ya kwamba Uislamu wa kabla ya Mtume Muhammad kuja kulikuweko na slavery, na kwamba Uislamu kabla ya hapo, yani slavery ilikuweko kabla ya Uislamu kuja. Hoja yako ni kwamba kwa mujibu wa aya surati Yusuf unatotaka kutuambia Muhammad ndiye wa kwanza aliyekuja na Uislamu.
Umetoa hii aya kana nas amani wa ahad. Sasa hii kana ngoja, kana nas watu wote, kana nas, wacha nikutafsirie.
Ah,
Kana nas umatan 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 wa ahad.
Amen. Hebu rudia, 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 rudia hiyo aya kwa lugha ya Kiarabu.
Ngoja kwanza, ngoja nikwambie, ngoja, tulia, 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 wacha kujipiga kifua, wacha kujipiga kifua.
Rudia. Hivi nikuulize swali, Yusufu, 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 aya unaitoa suratu Yusufu, aya unaitoa wewe, ulitafsiri wewe kwa lugha ya Kikwenu au ulitegemea maelezo ya shekhe?
Hapa inasema ngoja. Sasa hii aya inasema watu wote walikuwa umma moja, watu wote walikuwa umma moja, hakuna mambo dini moja.
Sikatai, hata kama haya no problem, sina shida, sina shida, sina shida.
Namba 1. Ya pili, hakuna Adam.
Toa ile aya, toa aya yako, toa aya yako ya surati Yusuf na kudhalilisha bado.
Na you are teaching. Umesema utanidhalilisha. Una hapa hakuna Adam na hakuna dini hapa.
Mpe huyo, toa ile aya surati Yusuf, toa ile aya surati Yusuf, aya mpe, aya mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Hapa ni hapa hakuna dini, hakuna Adam. Uongo. Twende ya pili. Twende ya pili. Nidhalilishe.
Huyu jamaa, kitu cha kwanza, kitu cha subiri kidogo, katoa aya katika surati Yusuf.
Mwalimu,
Ile aya katika surati Yusuf haikutoa maelezo aliyoyachukua, alitegemea maelezo ya shekhe pale chini, si ndio kweli?
ndio hivyo.
Mbona kuna double standards? Mbona uko kama mtu mnafiki mnafiki? Wewe umetoa aya unayotoa surati Yusuf ilizungumzia mtoto kwenye kisima, haikutaja habari ya slavery, haina Kiarabu, story ya slavery hamna hapo kabisa. Why do you have to go down kutafuta sherehe ya shekhe alafu utumie ile sherehe yake kuja kujaribu kuleta maelezo ambayo yatakwenda kinyume na aya kuonyesha kwamba Uislamu ulikuja kwanza kabisa ni Mtume Muhammad na kwamba slavery ilikuwepo kabla ya Uislamu kuja. Hoja yako sio slavery, hoja yako sio utumwa, hoja yako ni kuonyesha kwamba Uislamu ni kitu kipya alichokuja nacho Mtume Muhammad. Unafiki wako tumekujua. Tulia, tulia kwanza.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Ni kweli eh?
Sasa ikiwa kweli, ikiwa si kweli, ngoja, ikiwa si kweli, ngoja.
Basi tumemaliza, mpe maiki. Tumemaliza. Tumemaliza. Waislamu takbir.
Wewe unapiga nini?
Takbir.
Ikiwa si kweli, ngoja, ngoja.
Tumemaliza. Tumekwisha maliza. Kwa hiyo ikiwa wewe Yusufu, tulia.
Ngoja nikuonyeshe.
Tulia kwanza, tulia kwanza kusomeshe. Ikiwa wewe ambaye ni Mkristo, ambaye wewe sio mwenye kuamini Qur'an, umekimbilia kwa shekhe maelezo yake ili kujaribu kuonyesha kwamba haya maelezo akili yako inavyokutuma Waislamu namna lazima wayafuate kulingana na kuwa huyu ni shekhe wao.
Nitajibu.
Ukikimbilia maelezo, mimi si ndio na haki zaidi? Mimi nina haki zaidi kukimbilia maelezo ya shekhe.
Una haki. Una haki.
Kwa hiyo mimi ndio nafaa kutegemea zaidi kutumia maelezo ya shekhe, akiweka in brackets Muhammad, akiweka in brackets Adam, nina haki ya kutumia hata kama haikuandikwa, kwa sababu mimi ndio naokaa na mashehe na mashehe wamerithi kutoka kwa Mtume. Sasa ikiwa wao mashehe wao umewategemea kuleta ile sherehe ili kuleta hapa hadharani, kuleta maelezo ambayo kwa kinyume na aya, sisi tunakurekebisha. Ukichukua maelezo, sisi tuna haki zaidi kuchukua maelezo na kuyaweka wazi. Ukitaka aya kwa aya, ile aya isomwe, alafu tuambie maelezo ya slavery na Uislamu kwamba ni mara ya kwanza umekuja Mtume Muhammad, uliyapata wapi?
Tulia, usichemke kakangu. Tunafundishana. Ulisema nitarudi kuosha vyombo nyumbani kwangu. Niko tayari kwenda. Lakini sikiza, Uislamu, wewe umeelewa lugha ya Kiarabu zaidi. Uislamu ni lugha gani? Lugha gani?
Uislamu sio lugha, Uislamu ni dini.
Neno Islamu ni lugha ya wapi? Hakuna neno ambalo liko duniani halina lugha, halina hajatoka kwa lugha yote isipokuwa Tialala.
Sasa Yusufu, ngoja tuelewane kitu kimoja.
Isipokuwa Tialala. Uislamu ni lugha gani?
Hebu tuelewane kitu kimoja kwanza. Kwanza hii umeelewa swala la kutumia maelezo ya shekhe.
Hii nimeelewa.
Kama wewe una haki na mimi pia nina haki, ni sawa?
Sasa
Tufanye uadilifu, usiwe mtu ambaye unakuwa wewe yani unataka kunidhulumu wakati mimi ndo mwalimu wako. Wewe una haki ya kutumia maelezo ya shekhe, lakini mimi ambaye ndo mwenye Qur'an ndio nayekaa nayo ndio naisoma kila siku, hutaki nitumie maelezo ya shekhe. Kwa nini?
wacha tuondokeshe maelezo. Mimi niwache maelezo na wewe uache nini?
Takbir! Tumemaliza, mada imekwisha.
Ngoja tuache.
Mada imekwisha.
Haijaisha.
Hiyo imeisha.
Wacha nitumie aya.
Sasa mpe aya, mpe huyo, mpe huyo, Mpe huyo sasa.
Wacha nitumie aya. Wacha niwache maelezo na wewe uache Maelezo. Iende kwa aya. Umeogopa?
Mpe huyo sasa.
Umeogopa tena?
Akija ogopa.
Wewe unaenda kuosha vyombo.
Mpe huyo sasa nieleze kitu.
Unadhalilika wewe.
Ampe nieleze.
Wacha niulize swali sasa. Unaenda kuosha vyombo.
Hilo ni swali lingine. Hilo ni swali lingine kwa sababu uchochoro uliopitia umezibwa.
Umeogopa. Umeogopa tena? Umeogopa.
Sasa umeogopa na nani wewe?
Wacha niulize. Wacha niulize swali.
Sasa tungoje, regesha maiki kwanza tuweke vitu level.
Wacha ni Ngoja niulize swali. Enda osha vyombo basi.
Regesha maiki alafu utapewa.
Ngoja. Ama enda osha vyombo.
Utapewa maiki.
Nasema naenda na wewe unakimbia Korani.
Waislamu, subiri.
Unakimbia Korani.
Subiri.
Unakimbia Korani.
Chukua maiki.
Eastleigh. Unakimbia Korani.
Ngoja kidogo. Waislamu ameaibika hajaaibika huyu? Yaani umedhalilika leo ukachukue vyombo na Super Bright ukaoshe.
Ustadi wangu wewe.
Eti wewe subiri, ngoja niwaeleze kwanza wanaosikiliza. Unafiki unaokuja hapa nao usiulete mbele yangu kabisa. Nilikwambia nitakunyoosha. Eti mimi siruhusiwi kutumia maelezo ya shekhe kwamba aya kwa lugha ya Kiarabu haikumtaja Adam. Hivi yule aliyetafsiri wa Qur'ani akaweka kwa lugha ya Kiswahili kisha akafafanua hivyo, kuna Muislamu mmoja aliwahi kupinga kwamba ile haijamkusudia Adam? Yupo Muislamu anapinga? Yaani Waislamu wote wana akili, wewe na miwani yako ndio una akili. Wewe usiletee akili za Piriton sisi. Usiletee akili za Piriton za kusinzia. Waislamu wote hawajapinga hayo maelezo. Wewe umekuja Yusufu mnafiki unatuambia eti kwamba hii haina maelezo, maelezo haya kwenye aya ya Kiarabu hakuna ushahidi kwamba ni Adamu, hakuna. Unataka sisi tukupe ushahidi? Sisi ndio tukupe ushahidi na ndio wenye ushahidi. Unataka ushahidi upi zaidi ya ushahidi huo wa shekhe? Wewe unataka maelezo kwa nani zaidi ya shekhe wa Kiislamu? Unataka nani akufafanulie zaidi ya shekhe wa Kiislamu? Wewe ufe wapi wewe? Wewe wacha mambo yako. Wacha mambo yako. Alafu nikufundishe lugha. Kuja na kitu sio kuanzisha. Adam pia alikuja nayo. Japokuwa unapinga hilo, ulitoa maelezo na mimi pia nina haki ya kutoa maelezo. Tena yapo ndani ya aya, sio kwenye sherehe. Unaona? Yangu yako kwenye aya, wewe umekimbilia kwenye sherehe, mimi niko kwenye aya. Imetaja aliyokuja nayo Nabii Adam, sio kwenye sherehe. Ndani ya aya, kwenye aya, translation ya aya imetaja Adam. Kwa hivyo kama nina haki ya kutumia maelezo hayo, Adam anaingia hapo, na Adam alikuja nayo kama naye Muhammad alivyokuja nayo baadaye. Kwa hiyo amekuja Adam, akaja nayo Ibrahimu, akaja nayo Nuhu, akaja nayo Muhammad, na nikienda Kirinyaga pia nitakwenda nayo. Takbir Waislamu. Alafu wewe ukisema kwamba ndio wa kwanza, mimi nakushangaa. Ndio maana nikakuuliza umesoma somo linaitwa frames of reference. Seems as if you don't know anything about this thing. Hujui. Tulia kwanza. Tulia kwanza nikusomeshe nikuingize chuoni. Frames of reference. Ngoja nikusomeshe. Siku nyingine usijaribu kuja na hili swali. Subiri. Subiri kwanza. Msomaji wangu, kwa sababu ni mtu wa fujo. Hivi rais wa kwanza wa Kenya ni nani?
Rais wa kwanza ni Jomo Kenyatta.
Mke wake alikuwa anaitwa First.
Huyo ni first lady ambaye ni Mama Ngina.
Sawa. Rais wa pili wa Kenya?
Huyo naye akawa Mzee Moi.
Haya, mke wake naye ataitwa second lady ama first lady?
Huyo ni second lady.
Eh?
Huyo ni second lady.
Atakuwa second lady.
Sorry, huyo ni first lady wa hiyo wakati.
Kwa nini second president first lady? Third president Kibaki first lady. Fourth president Uhuru first lady. Why first?
Nimesahau mwalimu,
First. Kwa nini first kila wakati? Kwa hiyo Muhammad wa kwanza wakati wake.
inafaa nipige
Maana nikakuuliza kitu kinaitwa frames of reference. You don't know, na pia inaonekana ulikotoka watu hawajui, na umekuja hapo hujielewi. Mimi hata sina haja ya kubishana na wewe. Nenda kaoshe vyombo tu rafiki yangu.
mwalimu
Lakini kabla mimi sijarudisha mic kwa mwenyekiti, aulize swali lingine la pili.
hilo
Frame of reference, unaangalia haswa frame of reference ni wapi? Ukiangalia Uhuru anakuwa ni rais wa ngapi? Wanne.
lakini ana first lady.
Wanne, subiri kidogo. Wanne. Frame of reference ni kuanzia independent. Inaangaliwa kule tangu ilipatikana uhuru. Babake huko ndio anakuwa wanne, anakuwa Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru. Lakini kwa first lady frame of reference ni ile siku anaapishwa mumewe, ndo anaangaliwa yeye ndo mwanamke wa kwanza. Si unaeleweka vizuri? Ndio maana akisha umri wake ukisha expire, hata kama ni miaka 5, akiingia rais mpya, mke wake pia atakuwa first lady, hawezi kuwa second lady.
Ruto, kama Ruto.
Sasa hii huyu mama Rachel Ruto anaitwa nani? First lady. Ruto rais wa ngapi wa Kenya?
Watano.
Watano, mbona asiwe fifth lady? Nenda kamuulize mchungaji wako kwa nini, kabla ya kuja kuhoji hapa. Nenda kamuulize mchungaji wako, mbona mama yetu anakuwa mpaka leo ni first lady, kwa nini? It's all about frames of reference.
Na wewe na Wakristo wenzio hamjui, na kama unajua njoo ndio usomeshe hilo somo hapo.
Sasa mwalimu Yusufu anaelewa, ila tu ni ubishi.
Na ubishi wake atakwenda kuoshea vyombo,
Anajua hizi aya vizuri.
asiletee hapo. Hebu Waislamu, mimi sijaridhika na mchango, manake leo ilikuwa sisi turudi. Musa, aha, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu ama Baniani ama Kalasinga ama Shinto?
Mimi ni Mkristo, lakini mwalimu,
Ehe,
tamko lako la kwanza halijanifurahisha.
lipi?
Unaposema hawa ni wakujazajaza hapa kwa viti, sijui umeniweka katika kiwango gani hiyo. Nani huyu?
Huyu rafiki yangu huyu kazi yake huwa hata ukamwambia nini hawezi akakubali, hata akishindwa na hoja mpaka apige kelele.
Miaka 40, 40, miaka 40.
Kwa hiyo tunamwekea hiyo nafasi ajaze jaze. Nyinyi ndio waheshimiwa wakuja kuuliza.
Na hakuna kitu kama hiyo. Umeshaharibu mazingira tayari, alafu unasema hivi.
Hakuna tujaribu, anajijua. Hata ukamwambiaje huyo bado atakuja na ubishi vile vile. Hili swali aliuliza miaka 2 iliyopita akajibiwa, na bado anakuja nalo tena, anajaribu kutesti nalo watu, anaona kama labda watu wamesahau majibu yake. Sasa Muislamu anaisoma Qur'an kila siku, anakaa kwenye durusi za mashekhi kila siku, atasahau vipi? Nyinyi ndio mnasahau, nakwenda Jumapili mpaka Jumapili. Hakuna hata Mkristo mmoja amehifadhi Biblia yote. Mleteni mmoja tu, au amehifadhi kitabu kimoja tu, Mathayo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, leteni hapa nione kweli. Lakini mkitaka Muislamu aliyehifadhi Qur'ani yote, hii ni ajabu kabisa na miujiza kabisa katika Uislamu. Unaweza kupata mtoto wa miaka 14 amehifadhi Qur'ani yote, ukianza na kumalizia yote. Lakini ujue kwamba Kristo sio dini ya haki. Hakuna hata mchungaji mmoja akahifadhi hata peji moja ya Biblia, word for word, moja neno baada ya neno, hakuna. And I challenge you, hata kitabu cha Yona, it's only one page. Aje Mkristo yote asema nimehifadhi, asome hapa, tumuangalie, tumpe interview, tutajua kweli dini yenu ya haki. Hichi kitabu Allah akakitoa baraka kwa sababu mmekichafua, lakini Qur'an, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini? Anamwambia nini? Sanuqri'uka fala tansa, we will teach you and you will never forget. Hii imekuja kwa Mtume Muhammad na Waislamu umma wake wakarithi, na haya alipewa Adam mtume wa kwanza. Mwenyezi Mungu alipompa ile aya, alipoambia malaika, anawaambia nini? Anawaambia ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin. Wakashindwa. Adam akaletwa akafundisha. Mwenyezi Mungu alipoona Adam amefundisha ofel bila kuangalia popote, akawa anasema kwa furaha, je, sikukwambieni kwamba mimi najua siri za mbinguni na ardhini? Sasa wewe unataka kujifananisha na ummati Muhammad waliopata baraka aliyopewa Adam mtume wa kwanza kabisa, unataka kujifananisha na wao? Watu wanatembea na Qur'ani iko kwenye moyo, Qur'ani yote iko kwenye moyo, watu wanakaa nayo, wanalala nayo, wanaamka nayo. Unaweza ukawashinda vipi wewe watu kama hao? Utawashinda vipi? Huwezi kuwashinda, unajisumbua. Uliza swali rafiki yangu.
Ningependa Abasa anisaidie hiyo Nusra Hamis Qur'an yake hapa kidogo.
Unajua hawa ni watu wa kusoma ma translation, manake aliyowatafsiria Biblia hawajui, labda alisoma kiatu akatafsiri ndoo. Manake Biblia asili yake, Bible is a Greek word, imetoka kule Ugiriki ikaja Kiingereza na lugha zingine, baadaye ikaja Kiingereza na Kiswahili. Sasa aliyowatafsiria kutoka kule, hao wote hamna hata mmoja anajua Kigiriki wala Kiebrania wala Kiaramaiki. Kutoka Aramaiki lugha ya Yesu kule hawajui ile lugha, so hata wakisoma Biblia hawezi akajua kwamba yule kweli Kiaramaiki ilikuwa ni hivi ama sivyo, hawezi akajua. Ndio maana ilibidi wachomeke chomeke maneno kama Eloi, Efataha, kuna maneno ya Kiaramaiki mle ndani, lakini ukiuliza hawajui ile lugha. Waislamu wana bahati sana, tena ni neema. Akishasilimu anafundishwa Kiarabu, shekhe tu akipinda maneno naambia hapana, hiyo sio translation yake, unatukoroga hapo, utakula bakora. Uliza swali
Sura ya 22 aya yake ni 40.
tena. Jana akauliza swali huyu, nilikuwa nataka nimnyooshe, ni yeye kuhusu Mtume Muhammad, kuhusu mambo ya nyumba ya Kaaba, ni yeye huyu Yusufu. Bahati yako kunipata yeye, ningekuoshesha vyombo tangu jana, tena na ndifu ya nazi ile.
Inasema
Eti Mwenyezi Mungu sijui kule anazuia ibada ya masanamu. Hiyo ni nyumba yake, lazima isafishwe. Hawezi kubomoa nyumba yake, ruhusu ibomolewe kwa sababu kuna ushirikina, alafu waelekeze watu wakaabudu masanamu. Unajua kama Kristo alikuabudu masanamu wewe? Nyumba ikichafuka inasafishwa, inavunjwa.
Unasafishwa. Nenda 22:26 Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, itakase nyumba yangu, toa shirki zote. Hivi leo kuna wasanamu Maka? Hakuna. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa hakuna na mwisho hakuna. Ndio maana Allah amekataa Abraha na jeshi lake la ndovu wasivunje, kwa sababu alikuwa anajua mwisho wa siku atakuja mtume ataitakasa, itakuwa safi. Ndio maana akakataa isivunjwe. Makanisa mpaka leo watu wanapiga ngoma na mwabudu Yesu. Wewe mwenyewe unafikiri Mwenyezi Mungu atakubali watu wakaingia makanisani? Bora abaki huko huko kwenye hao masanamu, lakini atakuja kuondolewa, ibada ya sawa itaendelea. Wewe mwenyewe ukijewa na mtoto unakata nyama, si unaosha? Wewe vipi? Swali lake huyo tushakuweka sawa hapo. Jana na leo tumekupiga double na ndude, double na ndude.
Msomaji, msomaji.
Wewe tumeweka mpira, kuna jiwe tukapiga zote zikaingia goli.